Lakini sasa nauliza kama economy ya Kasongo, utakosa aje kuchekesha huyo nani?
Ni yaku.
Huyo mdosi yake si utafutwa.
No, Kare kuchekesha is fine. Unasikia vile Pija anasema you can
Kugongewa ni constant.
Wachana hata na mdosi workmate yako.
chekesha but don't cross the boundary.
Wachana hata na mdosi workmate yako.
Hmm? Hmm? I know.
Right.
Mnaanza kucheka, mnaanza kuendaenda lunch hapo hivyo, anakuambia, unamuuliza nini leo unakaa gloomy hivyo, anaanza kukuambia maze leo, lakini hii kitu ni wewe nakwambia, mi jana nimepigana na hazi yangu hivi na nini na nini na nini.
Just within, yeah, exactly. Mhm. There you go. There you go. There you go.
Alafu sasa jua unataka kusikia hii story sana, na unarudi unamchapia, hata mi wife yangu alileta hivi juu na nini na nini.
Acha nikuambie, welcome to the world, Karim.
Mnaanza kushare, mkianza kushare share hapo hivyo tu emotions tunaanza kuingia,
Karim kama haishi kwa hii dunia. Karim does not live in this world.
And that's how they get you kwa sababu so ukianza kushare.
mnajipata mali mnaendaga lunch, kuna mali pengine tena mlienda lunch, mko na tu tu hoteli tumeandikwa hapo hivyo, mkitumia masaa 2 hivi mtalipa so 2, mnasema munawaka.
Boss, yani, yani. Hebu nikuulize PJ.
Ni ukweli,
PJ, wacha nikuulize swali.
Hapana. Kwani mtafanya kazi saa ngapi?
Ngoja nikuulize Kare
Ona
si mko lunch?
PJ.
Kare, do you know
Hebu niwaulize swali.
Kwani kakitu ka 15 minutes inapandisha?
public offices lunch break inatoka 1 to 3?
Ngojeni niwaulize swali.
Public offices
Hey, hey, Ambani with a question.
Tuulize Wairimu, tuulize.
lunch break
Nawauliza,
Tuulize.
haven't you heard that there are married women and men who find their soulmates while they are still married?
When they are married.
in another.
Yes.
Sasa
Yeah, true, true,
When they are
tuende, can we
true, true.
married.
discuss from there? Let's go from there. It happens.
True, true.
Hmm? Yeah. Kwa sababu ukikaa
Ama story
Mi by the hata
na bwana yako,
mzuri,
mimi hapa, hata mimi huku tu
imagine ume
story
US nisha turn down married men way, like unapata mtu anakukatia, but for me as Betty right now, knowing what I know and who I am, I cannot date a married man.
exactly.
Lakini unajua what happens, Wairimu, watu Kenya na mademu wengi hawayuko nini financially stable.
But
So unapata mtu ako na struggles hapa kule hapa kule, alafu huyu chali anamkatia amejieka vizuri, bibi amemuosha ama yeye mwenyewe amejiosha, kijamaa kinakaa poa, anakuchekesha one day 2 days, anakuja
Stable.
kimutu understanding.
anakushia na wewe mna understand, yeah?
ingia kwa box.
Unajipata umeingia box. So unapatanga mademu wengi sana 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 wamewekwa na mtu, hata kama ni married.
Yeah.
Wengine Kenya they are married, hata wa huku.
Hata wa huku majuu, Betty, hata husbands wa huku majuu wameweka ma side chick nyumbani. Ukiona bwana yako anaendaenda
Yes.
Eh, anashindanga akienda Kenya peke yake.
nyumbani, wacha ni kwa, hebu ni wa advice mimi as a goat wife chair. Ukiona bwana yako anapiga safari kwenda Kenya 3 4 times, chukua ngodha zake, mwagilia anointing oil, anza kufunga mapepo ya usherati.
Ah, ah. Anaenda biashara Wairimu, si ako na properties huko nyumbani, anaenda kuangalia.
Eni uanze
PJ.
Anaenda kuangalia properties.
kusemea semea mapepo ya usherati.
Ati ameenda.
PJ ni K. Eh?
Anaenda kuangalia mali yenye iko nyumbani.
Na akifika nyumbani PJ abotige, akifika nyumbani shika hiyo makengele, ombea. Ukisikia iko imehohahoha hivi ujue ni kubaya, ng'ombe imekula nje.
Eh,
Eh, ombea, ombea, put anointing oil, put anointing oil kwa mikono.
PJ umesikia ukikuja nyumbani unafinya finywa hivi. Asikie kama ziko empty. Hizo ndio magengele.
Wives, weka.
Unajua mimi ni ule mtu naendaga home na naendaga nikiwa solo, kwanza kwenda kuangalia zin watu watalala wapi, as in home bado iko na
Hey, PJ tabotige, abotige PJ.
kuangalia mali huko nyumbani.
nini, na hapo hivyo ndio mali mtu anatokelezeaga hivi kuangalia ni aje nimekula McDonald's siku mingi hivi, mbona sijakula kienyeji siku mbili tatu hivi, alafu unarudi bibi akiingia, alafu sasa we unarudi as in unawambia welcome, hata nimepata as in hiyo mattress ilikuwa chafu sana, wacha nimenunua ingine mpya, lakini unajua ulikuwa shughuli zako.
PJ, ni haku PJ. PJ, mimi I would advise bibi yako aeke anointing oil kwa mikono, akushike makengele kama umelala, atoe pepo yote ya kupendwa na side chick na usherati.
Yeah.
I'm telling you my friend, you will be a very loyal and faithful husband.
Wairimu, do you practically do that?
Hiyo ndio hivyo. Na hiyo is from the goat wife chair. Ukisikia bwana yako anaendaenda Kenya, uchunge sana, anakula nje.
Do you do that, Wairimu? Wairimu, do you do that?
Yeah?
Do you do that? Do you do that, Wairimu?
No, well, I will neither deny or agree.
Maji haendangi.
I plead the fifth.
You like that answer, Wairimu. You really love that answer.
I plead the fifth.
I think I do not have any answer to say. I will plead the fifth.
Me, I plead the fifth bwana. Unajua tuko live na kutrend ni constant.
Na niseme asanti kwa wenye wanaendelea kunisupport.
Yeah?
You're welcome.
Alafu unajua tunaongea
Asante sana.
Mutihoere thirarĩ cia athuri anyu.
kizungu mingi na mimi ni Mwamerika, naweza ingia hapa
Sasa
Hoerai thirarĩ,
hivi.
unaniambia nichukue hapa mafuta nimwagilie ngoza.
hoerai thirarĩ, thirarĩ cia athuri anyu.
Nianze kuclog washing machine huku na mafuta.
Ombeni.
Na wenye mko Kenya mzilete tuzimwagilie mafuta.
Wairimu, Wairimu, na tunaweza ombea ma boyfriends.
Lakini Wairimu, kuna haja ya kuzimwagilia mafuta? Si nizitupe ninunue zingine zikuwe mpya.
Why would you pray for a boyfriend unless you're sleeping with them?
Ala,
I'm talking about married women and men.
Yep. True.
Women need to pray for their husbands, ngothas, dhirares, kemea, kata na shoka.
Eh, lakini Wairimu, hiyo maombi yako imezidi.
Nimesema kutrend ni constant, usiongeze tena moto.
Yako.
Imetoshea hapo.
Wacha niongezee moto, hiyo ndio kweli yenye iko. People should stop cheating. Hmm? Ushaienda ati bwana yako anaenda kucheat, makende inashika moto kwa sababu ulilala ukikemea, ukifukuza saitani.
ala.
Inashika moto ama inashika baridi? Na wewe kwani maombi unajua ikishika moto jamaa mjunguluza na amuka.
Inashika, hata nikwambie shika moto anahepa, ajui moto imetoka wapi.
Unaambia utupe plug wa anointing oil.
Eh? We,
Utupatie plug wa anointing oil.
PJ, moto hujui inatoka wapi.
Si ni Ezekiel kare. Ni Ezekiel.
He feels like he's on fire. He feels like he's on fire.
Eh, ni Ezekiel.
Waku
Eh.
Wairimu tuhe plug wa anointing oil. Tutanunua wapi anointing oil? Ndo wanasema, wanauliza hivyo.
Hebu ngoja, I'll be right back. Wacha niangalie katoto kangu.
iko in Christian books nini stores. Iko.
Eh, inaitango aje?
Ati Ankush ana record. Ankush amelala sahi.
Mimi nishazoea. Hiyo ni bedroom yangu. Lakini unajua nini, I have communicated, nimesaidia mabibi. Eh? Bwana kama nang'orota pale, shika hiyo mayai yake, kemea, ondoa, kanyaga, hey,
Aha. Wow. Aha.
Vera
Shindwe katika
maliza
umesikia?
jina la Yesu.
Vera umesikia?
katika jina la
Ushike
Riswa.
Yesu.
mabolingo hivi na
Ye?
Sema
Riswa.
anointing oil.
ukishika itakuwa maombi ama itakuwa mambo ingine.
Ye?
Will it be prayers or
Riswa.
Hiyo ni maombi bwana, hiyo ni maombi ya
the theme will
Ishindwe.
the theme will change.
kufukuza mapepo. Kemea, kanyaga, choma, rusha moto, rusha moto huko katikati, rusha moto
Mnaanza na maombi, mnaenda kaa mnaenda. Haya.
Ala.
eh? Fire!
Utaanza na roho umalize na
Unasema fire,
Fire.
mwili.
fire, fire.
Fire.
Utaanza na roho umalize na mwili.
Riswa.
Oya hiyo horo ndĩmũhe.
Fire.
PJ, ukiniona usiwahi hepa. Ukipatana na Ye?
Oh, ndio huyo.
Why?
Eh, niseme
Huyo ndio atakushikia nini?
Wairimu,
Mabolingo.
Ye?
unaikemea kama umekaa hapo kando ama unaikemea kama iko kwa mdomo?
PJ. Huyo ndio atashika bolingo
huyo ndo
Betty, hiyo
na amwagilie ngodha mafuta.
ataombea na anointing oil.
Wairimu umeonyeshwa. Wairimu umeonyeshwa mwenye atamwagilia ngodha.
Mi niko na swali.
hapa
Yaani
Wairimu, utaikemea ikiwa kwa mdomo?
mangodha ni akiwa job. Mangodha ni akiwa job, makengele ni akiwa mmelala na yeye hapo. Unajua wazee vile wanalala wanang'orota.
Utaanza Wairimu, utaanza na roho umalize na mwili. Utaanza na roho umalize na mwili.
Asha, Asha, you are still in the spirit.
Atadhani wewe ni mchawi. Hebu imagine mtu ameenda job amekuja anapata unakemea ngodha zake.
You are still in the spirit. Hata kupata uchunge asikupate.
Mwangi na mtoto mzungu.
Hiyo operation usifanye kama anaona, sababu
Ameadopt.
Oh, guy.
hatakubali. Hapana, usitaki afikirie wewe ni mchawi. Hiyo operation inafanyangwa huko kama hayuko.
That's true.
Operation. Eni usiku nayo unaekelea mkono, hata haezi jua.
Unakataa. Wacha nikwambie Wairimu, mi najua kuna dem aliniambia, imagine kuna dem aliniambia unaona hizi stories za my investment, ati walikuwa na investment home, so bwana ni alikuwa anaenda mara mingi wanafanya investment, bwana anaenda kuangalia mijengo.
Vera. Hii.
Sasa every time akienda ako na huu dem ameweka. Imagine mpaka walipata mtoto. Mtoto huu dem alikuja kufind out mtoto akiwa 5 years.
Hai.
Bwana alishaoa Kenya.
Huh?
Kai.
We.
Sasa huyo hajui stori za mafuta. Hana nyota ya mafuta. Hii, hana nyota ya mafuta. Mafuta. Hey! Woo! Ate?
Nakusikia tu. Nakusikia.
Super glue, sitaweka mafuta, nitaweka super glue.
Bwana anaenda kazini asubuhi na anakupigia na kuambia, "Honey, I'm on my way back home."
Mshike makende.
Eh? Hiyo maisha nayo.
Akienda Kenya mwagia super glue.
Hiyo maisha nayo.
Akifika,
Eh? Sasa super glue na ni ile na unataka akukula, atakukula aje na super glue?
Eh, super glue.
akipanda ndege, the day ana fly, unapaka.
Hana ua. Achana na nini, wewe tumia anointing oil bwana.
Eh.
Mafuta, mafuta. Eh?
Mafuta ndio ni nguvu ya wanaume, ya wanawake, sorry.
Ati Vera anauliza anointing oil inafanya mjulu isifanye nje.
Really? That's the exact point. That is the exact point. That is the whole operation.
Na
Sasa Leon.
wenye wanaenda hawa watafanyiwa aje?
Ah, why usipandishe Leon?
Leon anasema watu wakulane. Msiamini, msiamini Leon.
Leon asipande huku. Asipande huku.
Mimi Wairimu sita for the next
Leon.
Ebu tuingie men's conference na wale mademu wenye wanaenda Kenya.
couple of years sitakuwa na hiyo shida, manake niliamua no more dating on my side.
Hmm? Hata madem, ombea ngota. Hata madem. PJ, hata madem, chukua ngodha, ombea na anointing oil.
Bro,
Sasa
Na mabra,
ni kunusa ikanusa ama
nikishika Wairimu, nikishika
na
Thank you
nini nini?
bra.
Tian for the follow.
Si utatumia nini safi? We, anointing oil is holy.
anointing oil Wairimu sitakuwa lubricant ama?
Sasa unatumia mangodha safi pamoja na mabra, asiperembwe matiti.
Ala.
Hmm?
Hey, hey, hey.
You are in class. Marriage 101.
Okay.
There it is.
Reke nene.
Free of charge. Ni hanyu. Ni hanyu.
Maka nini?
Haezi kulwa nje.
Ala.
Haezi gongewa. Yeah.
Wairimu, hiyo ndio mna hiyo
Na hiyo anointing oil unauza ama zini inatoka wapi?
That is the doctrine out there. Yes. You go to a Christian bookstore. A Christian bookstore. Ziko zimejaa huko. Zimejaa huko.
Inafungaka kabisa, inafungaka kabisa, haiwezi enda.
Inafunga. Ni haku. Wewe si tutaonana Kenya.
We sikia Wairimu,
Nitakuletea.
Na kungoja na kungoja haki. Hata mimi singependa tuachane na yeye, singependa.
nisikie tu Wairimu at your own risk. Sikia Wairimu at your own risk, at your own risk.
By the way, unaweza muita.
Sikia Wairimu at your own risk.
You can call her back. Hmm? We. Oya yoro demo.
Mi siwezi kusikiliza Wairimu.
PJ amestuka.
PJ ameshtuka. Angu ana imagine ati ngoza zake zitamwagiliwa mafuta.
Ati
Leon, naweza anza
ati Leon
Sijaisikia
biashara by the way.
anasema Wairimu,
hizo vitu.
Naweza, yeah.
Leon anasema tunataka kuanza biashara ya mafuta.
By the way, I can sell. Si niko nazo na I know where I can buy them. Hmm?
Pia ni biashara. Bora ina work. Bora ina work.
Na Wairimu unajua
Bora
Lakini najua Leona na wivu. Leona na nyota ya wivu.
ukauza alafu tupate pia sisi tumefungiwa wenyewe na sisi ndio wenye kijiji.
Acha nikwambie, si
Hey,
Uko na antidote ya hiyo mafuta.
unadili na mtu mmoja. Kama ni bibi, ombea ngodha na bra. Kama ni mwanaume, ngodha zake ziombewe. It's as simple as that. As simple as that.
period.
Hata hakuna stori mingi.
Wairimu nĩ ũkoragwo na maũndũ.
Ni aku.
Atĩ nĩ cia cuga cambi ũyũ nake rĩ, atĩ icio nĩ
Wacha nikuambie.
ũyũ nake.
Hapo mnapewa leakage. Magoto wife. Unaona sasa sisi tumelala kwa class.
Hawasikii, hawasikii.
Hey, niko hapa online nikiona mafuta.
Mnafikiria ni jokes.
But let me just on a serious note.
Lakini ile kitu naona saizi Wairimu nĩ marigĩrĩria rĩu nĩ ihinda rĩa mũrigĩrĩrio. Atumia anja mũgwanja makenyitagia mũndũ mũrũme ũmwe.
Sasa hiyo ni nini? We bana, unajua sisi hatusikii Kikuyu.
Ni kubaya sasa. Ah, Wairimu anaelewa. Nasema aje?
Eh.
Ni siku za mwisho sasa.
This is why marriages are breaking because amjui amna kosi ya marriage. Niko nayo.
Ni kweli.
Hmm? Acha nikwambie hizo za Kenya zitavuta, hizo zenye umeacha zitavuta zenye ziko Kenya. Hey!
Ala.
Nguvu za mafuta. Niki.
Ala.
Na ukumbuke before you left nilikuwa nimewekelea mkono huko kwa handshake.
Kwa mabolingo.
Hiyo wheelbarrow, hiyo gadget haiwezi guruma.
Ebu guys tap tap the screen.
Haiwezi guruma bwana. Eh?
Guys.
We. Endeni mjaribu na huko.
Eh.
Mimi niwaibia.
Lakini mkumbuke hii it doesn't work for boyfriend and girlfriend.
Consultancy.
Hii ni ya mabibi na mabwana.
They just married. Married women and men.
Na hii si ya come we try, ni ya marriage.
Mm-mm. Married. Mm?
Come we stay.
Wacha nikuambie.
Hii si ya come we try, ni ya marriage, ya marriage, eh?
Mm? Mm?
Married people, like marriage ya ukweli.
If you want to save your marriage, hiyo ndio dawa bwana. Mm?
Sasa wewe unaenda pale K Street alafu unaenda kuchoma ngozi ya dem ati na mafuta.
Kwanza wewe ni priest.
Umechukua dem pale F2.
Koma. Sasa na yeye ameombewa na bwanake, amechukua bra zake na masuruali, anaombea huku, utapata wapi?
I know. Mm? Mm? Leon,
Impress, impress.
I hope your wife is listening, Leon. Mm? Ukienda kujishikilia dem mwingine,
Ndio maana na type hapo chini.
Mi sijaisikia hizo story.
akienda kushikilia dem mwingine, makengele zinawaka moto.
I have had, this is I think my fourth or fifth time, fourth time.
Good morning.
Actually, me, I have never even gone live with Wairimu, but I've heard her saying that.
Nyuma abu waambie kwa sababu ya makengele zikiwa empty. Abu waambie ikiwa empty.
Kuna mama alikuja hapa akatufunza kisomo, akatuambia ukitaka kujua mtu wako anakula nje, akikuja nyumbani fifinya makengele. Ukiona ijajaa vizuri, ujue kuna operation ilifanywa mahali. And when I said that, watu wakalia, wakascream hapo, wanaume wakasema no, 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 inaweza kuwa sijui nini, baridi imefanya, sijakunywa kahawa agado. Lakini sisi tulifunzwa hiyo huku tu kwa TikTok.
PJ Mwangi, are you gonna be okay?
Unafinya finya hivi kama avocado PJ, hivi hivi kama
No, I think I will need a
Ah?
avocado.
therapist or something.
Hmm? Akikuja wacha nikwambie, akikuja kama nyinyi mko na ile design ya kupigana kihagi hivi, mzee amefika nyumbani hivi, unaweka mkono hapo, unaweka mkono hapo kidesign, eh?
Unafinya, unaguzaguza hapo.
Unaguza, eh?
Ukahakorwa in short.
Mpaka bibi bwana yako anashindwa, leo ni nini? Kumbe wewe you're on a mission, you're on a mission bwana. Wanawake mjanjaruke,
Lakini wale wazee wa kuvaa jeans, wazee wa kuvaa jeans, wasapere na kuvaa jeans na amevaa boxer ameweka kufuli.
eh, there is a way you will know kare, si ndiwe unafuanga hizo majinsi, hmm? Mimi nawachanua
Naje kama ulikuwa umefinya, naje kama ulikuwa umefinya monkey.
ati
Kama ulikuwa umefinya monkey.
Sasa ndio either way utajua kulikuwa pale ame empty.
utajua tu ati mnadanganywa na Wairimu ni haku amenya ha,
Impress.
Mo, na mi Wairimu niko na swali. Nakuuliza aje?
uliza, eh,
Sasa mtu anaweza fanya aje? Hiyo anointing mtu anaweza tumia apate bwana.
you can, but you know maandiko
Mm.
Sasa unaenda kufunga father, kare na wewe uko na mchezo.
inasema what you need to pray for.
Unaenda kufunga father.
Wacha nikuambie, wacha nikuambie design ya kuombea
Ah, dem wacha niambiwe. Natafuta bwana, hii maisha imekuwa ngumu.
Unatafuta na yuko hapa anajitetea.
kupata bwana, design ya kupata bwana,
Mgani? Sijasikia, sijakuwa. Nani anajitetea?
Yeah.
Aha, sorry, Wairimu. Aha.
nasema design ya kupata bwana ni kuombea your husband to be a Andiko inasema he who finds a wife finds, he has to find you.
Mm. Mm.
Na wengine nao macho yao inaona mahali pengine, inaona thighs na cleavage ya kina Kare hapa, macho yake akuone wewe,
Na forehead.
Umoja Republic long time. Eh, Rafmuli, Rafmuli unafanya nini hapa?
wewe pekee, asione forehead, asione forehead, asione cleavage, asione matiti, asione hips, akuone wewe.
Zidadi.
Aha.
Mambo.
As simple as that.
Mhm.
Uombe Mungu amfungue macho akuone wewe, na
Aha.
Rafmuli wewe.
Mungu akuletee the right person akuone wewe, not just a counterfeit,
Mhm.
Mambo.
Okay.
kwa sababu kuna ma counterfeit huko nje. The right person.
Wewe wacha nisalimie Rafmuli.
Mm?
Koma. Unajua ni rare
Ehe.
Mm?
nione celeb hapa. Huyu ni jaji mzima bwana,
Ebu ngojeni kidogo.
Nani
msicheze.
Ebu ngojeni kidogo.
anaongea? Ah, unajua Kareni wawili hapa.
Everyone tap tap the screen. Everyone tap tap the screen.
Nani anaongea?
Good to see you, Rafmuli.
Kidogo, and then we get back out of this commercial break.
Thank you.
Musikie hii maagizo from Wairimu na Kare na kila mtu. Tap tap the screen. Ni nini mnakuwa walezi hivi
Mumesikia Wairimu amesema
Ruto is chair.
kabla turudi commercial break?
mzee akikuja nyumbani unafinya mabolingo hivi, kama ni zimehoha ujue alikuwa ame-empty
Nani huyo amedrop? Kuna mtu
Nani ame drop?
pahali. Umesikia?
ni ameenda kufinya
Ameenda kuweka bundles.
Zidadi,
huyo, ameenda kufinya, ameenda kufinya huyo.
Wairimu unawadanganya.
Wairimu,
Try out.
We na mtu na we
Wairimu, Wairimu Rafmuli anasema jaji anasema apandishwe.
Wherever
Wairimu,
And then make sure you follow each other. Make sure you are following each other.
Mulete.
yeah, let's follow each other.
Wakimani.
Yeah.
Watu wa follow each other.
Wacha nikuletee.
Wairimu.
Then before we go
Wairimu eh.
Ye?
further, we have a match here.
Yo, Yo,
Make sure you follow the match. As in
Zidadi, wacha
Unifollow back,
tujue ni aje.
nikulete.
unifollow back.
Follow back.
Wacha nianze kucheka.
wacha nikufollow.
Kuna mtu ameniita hapa.
Mpatie mheshimiwa jaji anakuja anataka ku address the nation.
No, nani anaongea?
Huh? Hata sijui nani anaongea.
Ngoja kidogo, Amenya.
Wairimu,
Oh, Sheri, Sheri ngoja.
Amenya.
Kuna msichana anasema na ni Mark ni nani? Hata sisikii ni nani.
Ngoja.
Watu wa follow each other haki.
Zidadi uko wapi?
Wairimu ni follow back.
Guy. Nimekufollow mama.
Thanks mama. Okay, thank you.
Huyu ni jaji wetu wa TikTok.
Ni jaji wetu.
Mambo
Eh, nĩ jaji witũ.
Ih, Judge. Mwai ataiwe.
muno.
Ramuli,
Yes.
how are you?
Mambo.
Ah, tuna mgeni kweli.
Ramuli. Eh, enyewe leo tu you've graced our nini?
Nimetoka kusikiza kesi ingine hapo na
Our platform. Eh,
Ati
imenishinda hiyo kesi.
kesi gani? Ya kushika mabolingo.
kushinda.
Nimetoka kushika, wajua mimi nasikiliza kesi zile kali kali. Sasa kuna demo anaitwa Lego
Ih, ah.
Eh.
akanyonya mwenzake yule DCIO. So nilikuwa nasikiza kesi hapo. Ah, ikanishinda. Nimemuuliza ukitaka mnaweza rudiana, akaniambia immediately. Nikamwambia kesi imeisha.
La,
Hmm?
la.
Mko fiti?
Tuko sawa kabisa, tuko class.
Tuko fit sana judge. Mambo.
Unajua nilikuwa nimejificha hapa chini nikisikiza story. Kuna huyu demo ako hapa chini anapiga story anasema sijui zimeoa. We, nimecheka peke yangu hapa. Nikasema hii umbea hizi nipita, wacha niandike.
Wewe Zidadi unakubaliana na Wairimu?
Niandike eh.
Eh?
Wacha niandike hapo ndani
Hata jaji anakubaliana na Wairish. Wewe.
kabisa.
Eni, kesi imeisha.
Unacheza.
Eh, nani huyo
Kai, nani amemtumia Mandigan?
Completely, thank you. Lakini Zidadi kweli mtu anafaa kufinya msee ati mabolingo utajua zikiwa empty.
Common gun.
Sasa watu si wanitumie mimi money gun na ni mimi niko hapa nawafunza class.
Imagine aki.
They are giving
Yaani
Huyo
respect to the judge.
nimeshinda hapa
ametuma atumie
Wairimu,
nikifunzana class.
kila mtu.
I'm
Mwangi,
Respect the judge. Abu waambie wa
teaching a free
Mwangi,
respect Rafmuli.
jaji ameingia, Tabotige jaji ameingia, hata hakuna kitu amesema msha nini mtumia nini money gun.
nitumie money gun. Nitumie money gun.
Na mimi ndio mwalimu wa Gotwise hapa.
Mimi acha niombe Mwangi.
Respect the judge.
Nimeshinda hapa nikiongea.
Mwangi nitumie kitu.
Ala, hata na nyinyi
Imagine.
Wairimu,
mko eh?
Mwangi do
na
Wairimu,
something.
disagree na wewe.
Yo.
Wairimu, unajua nitafanyaje?
Eh.
Juu mi sina bwana wa kuombea, nitanunua mangodha kesho Walmart, nikuje nizipange line hapa,
Mm, mm. Hata hiyo ni vizuri bwana. Hiyo ndio
nianze kuziombea.
Hiyo ni hata nilisikia hivyo. Hiyo ni vizuri sana.
that is faith.
Eh?
Yeah.
You know me, before I got married, I had been advised ninunue a wedding dress.
Aya.
Ati niweke kwa closet niwe nikiombea.
Eh.
Unfortunately, that is not good because you know the mother of the bride ndiye ananunuanga nguo. Sasa nikaanza kuharass madhe. Eh, nataka nguo, madhe naye anasema niĩ ndĩrenda nataka ukae shule.
Nunua nguo, eh, nguo oh.
You know, my mom thought I was crazy.
Mm.
Unataka kuolewa nini? Nataka usome. Eh? Ah, sasa hiyo ikufanya kazi vizuri.
Really?
So, ilienda hivyo.
Kwa hivyo ni kununua andaa sasa
Hmm?
Sasa haya, jaji umeanguka.
shati, hata peta kununua shati.
Betty nilisikia kuna madamu alikuwa anasema aje hapa TikTok alinunuanga boxer na shati akaanza kuziombea akajifunga 7 days akapata
Mm? Mm. Eh.
Sasa alipata
bwana boxer na shati.
It's all about faith.
Eh, hata mimi I think nitafanya hivyo.
Inategemea na imani yako bwana.
Inategemea na imani, ni ukweli.
Imani. Faith moves mountains. Eh? And some of the things that are done are done, they are crazy.
True, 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 true.
Faith is making nonsense to become sense.
Wacha nikuambie, mimi nishainunua funguo ya gari nikiwa Kenya, nikiwa nabeba nikienda meetings. Nikikuwa naamini nitapata gari. Came to pass.
Yeah.
Unatembea na keys zikiwa za kutoka nini?
It's nothing impossible.
Kama toys ama keys.
za River Road ama za wapi?
Keys sasa umetoa wapi jamani? Amazon.
Keys nilinunuanga keys za gari hapo River Road. So nilikuwa naendanga meeting
Thank you, PJ.
Guy.
naekelea juu ya meza.
Hai.
Really?
There's nothing impossible.
Ala.
No. Let me tell you something. When I was in Kenya, because in China I used to have a company and stuff. Like when I was in Kenya, I used to give my card, like, yes, I'm the CEO of this company and all that. And even when I would present myself and dress myself, I knew like even though as in kampuni hata exist, I knew like I am born to be a CEO.
See?
Na nakwambia hizo vitu nitakutolea kutoka China, and I used to do that.
See? Imani.
You first, before we trust you, before anybody trust you, you have to trust yourself.
Faith, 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 faith.
If you can trust
Sure.
Yeah, faith
yourself,
Okay.
inaitwa faith bwana.
then people will trust you.
Faith moves mountains.
Thank you, Polly, for the follow. Guys, to tap tap.
Me, I was tired with like all the women, Kenya women and stuff like that. So mi nilikuwa najua mi nitakuja kuwa kamuzungu na kakitu kama ako hivyo na nini na nini na nini na nini. And I prayed for it.
See?
Siku moja nikienda kwa natembea naenda shule, niko university, naenda nikasimamishwa na taxi driver, akaniambia ni aje, unaweza ongea kichinku hapa hivi na nini, kwa sababu sielewi ule venye
Thank you, Don.
Thank you, Don.
anasema. Mimi kubonga na yeye nikasikia kwanza ni Muamerika na nika Black America, ala, nikamchapia ni aje hivi na hivi na hivi na hivi, na nikatranslate, lakini si translate hiyo kitu, tuka exchange number.
Wow, thank you. Hey, thank you so much. Wow.
Huyo ndio bibi mwenye nilioa.
See?
So first lazima wewe ujiamini. Before we trust you, we people, you have to trust yourself and make sure you have that faith.
You have to believe in yourself before you even trust God. Yeah.
Then people can trust in you or even God.
Yeah.
Sure.
So you have to make sure that you are moving those mountains. And this is what I usually tell people. Like today I had a case like, unajua mi ni mzee. I had a case, this guy was telling me like, now I've finished graduating. For those 2 years, like I was doing my master's here, he's from Nigeria. And now he was telling me like, so now I'm caught up between two jobs. Nikawambia, na hiyo ndio inakushinda. Nikawambia, remember this, the most important thing is that you climbed Mount Everest. This is a mountain, and now you are climbing down. But with these two hills, these are ant hills, or it's a hill. You just need to look back, like how many mountains have you climbed, and this is a hill, and you are going to find your way. So first you trust yourself, you make sure God comes first. You do not need to share everything that you're doing with your people and stuff like that, because pia watu ni swara. The more you talk about what is your mission, watu waga wanakuwekea swara, and sometimes they don't mean it. Because if you tell me I'm going to go and tell Kare, and then Kare will say like, ah, huyo hata tumemzoea, just like that, hiyo swara umewekewa na vitu kama hizo na nini na nini. So first trust yourself. Some things are better you keep them quiet. Even if when you succeed, you wait till you have succeeded, because that does not mean there is. So I was asking this guy, because you have graduated, you told your dad. The dad did not know how to operate the phone in Nigeria. So called the neighbor. The neighbor kaenda akalipua kwa kila majirani. Nikamwambia, your race is not yet over. You still are on that race. And I gave him a very good example, as in, unaonaga wale watu wenye wanaibaga pesa, wezi, wameiba, wamechora, wameiba pesa, lakini wakashindwa kuchora kitu moja. Wameiba alafu wakaenda wakaficha pesa kwa mtungi na unaficha kwako, instead of continuing with the mission because they lost focus. Nikawambia sasa hapa hivi ukianza kupata ma messages kama hizi, you are going to lose focus. You should continue na ile job yenye wewe unaenda kutafuta. Now, the reason why people lose focus, because wewe unafikiria umefika. You should not lose focus. So unaendelea now, you keep on straining and straining and straining, and God will let you know like when it is time to stop. But do not lose focus. Na hiyo ndio kitu yenye tunasemaje hapa hivi, just because it has happened and you have gotten it, it is not yet ati ukipata bwana ati umempata. Hapana, hujapatana na wazazi wake, hujapatana na familia yao, hujui familia yao watakuwa na kutreataje. Hamujaoana, mnaweza oana na muachane 3 months later, hata mfanye harusi kubwa. So war is not yet over. Na hata mnaweza spend 7 years na muachane na mkuwe na watoi, war yet is not over. It never stops. You always have to keep yourself focused. And that's why we have groups like this. Mtu kama Wairimu kutu advise Kare and those people who are listening na vitu kaa hizo. So God first, keep your faith high.
Very well said.
Kuna mtu anauliza hapa, Rosie anauliza wale wataka kununua ndege wanunue propeller.
Tembea nami, hii ni yako swali.
Bora imani.
You start small. You start small.
Yeah, but you can buy
Mtu anatakaga kununua nyumba, mtu anatakaga kununua land, anaanzagaje? Si anaanzaga kuongea na mabesti zake, wanamwambia kuna kale kaploti pale hivo, alafu anaanza kumwambia ningependa kuona na ana kitu kwa bank, alafu anaenda anaona, anasema na hapa hivi naweza tengeneza ka kitu kama hako hivyo, alafu unaenda hiyo kitu inakuingia kwa kichwa.
but at the same time ni poa mtu kuwa realistic. Wait.
It's not a laughing matter. You just start small. Hata mtu ananunuaga katoi, kama unataka kununua gari, unanunua katoi ka ile gari yenye unataka, unasema this is, yeah, you have to keep yourself focused, as in hii ndio kitu nataka.
Yeah. Ngojeni niwaambie story.
It's not a joke.
Sasa kama huyo mwanauliza anunue propeller, hiyo sio realistic. Mimi nataka kununua ndege one day. Nilienda Amazon nikanunua kandege kadogo nikakeka hapo kwa gari yangu hapo mbele. So she can do something like that. I mean, it's just something that you trust God for. It might not happen in the next 5, 10 years, but in the future with that faith and hope and determination, kama venye Mwangi amesema focus, it will come to pass. So mwenye anataka kununua ndege, be realistic, usinunue propeller. Propeller utaweka wapi?
Thank you for correcting me. But by the whole, as in, let me give you a very good example.
Unajua mimi, me I used to say
Go ahead.
Nunua, kuna mtu amesema nunua kuku pia ni ndege.
by the time I nilikuwa nasema by the time I hit age ya nini ya before I hit 30, I want to be a business owner. Nilikuwa hapa majuu and I kept saying it in my head, I have to be a business owner. Yani mimi lazima, I have to. I have to. And you know what? I changed my mindset. Nikaanza hata kutembea na wenye wako na mabiashara. I would visit people who have businesses. Naenda hata na volunteer. Naenda kama ni hiyo caregiving naifanya nini. And I started, na unajua hawa watu wenye wako na pesa, they don't think like, hawana ka mindset kadogo. Hao ni watu wanaongea hata bigly, wanaongea vizuri, like they are way ahead as far as their thinking is concerned, and they don't believe in failure.
There it goes.
Unaona? So in fact I remember I joined a Facebook group ya watu wa Kenya hivi, maloya manini. Ungenisikia nikijisemea huko, you'd think that I am a CEO of one of the, you know what? I lived it. I faked it and I lived it. And guess what? The Lord made it happen. One day niliamka nikaambiwa, "Hey Vicky, I have 42 patients.
Exactly.
Do you want them?" Yes. As simple as that. I became a CEO in the USA. Even before I hit 30.
You have to, thank you.
Even before I hit 30. So there you go.
You have to fake it till you make it.
That faith is what pleases God. Hiyo faith.
And you trust yourself.
And you trust yourself. And hata ukiambiwa nini.
And
By the way, Kare, my sister mwenye ako na business kama yenye niko nayo alikuwa ananiambia, "Hey, si uchukue Medicaid." Namwambia hapana, nachukua private. I don't want Medicaid. Who? Me? Ananiambia, "Wait a minute, you don't even have a single client. Utaki kuchukua Medicaid na those clients ukataka Medicaid, there are so many the government will give." Nikamwambia hapana, I'm gonna do private pay. And guess what? The Lord made it happen. Hata yeye aliachwa tu kwa mataa kama ameshtuka, like how is this even possible? Because even her, she used to gossip with my mom, anasema huyu she's dumb, najaribu kumsaidia na ideas hataki. Sisi tumejaza ma Medicaid na huko gado. Mimi nilikuwa nimekata nikasema hapana. First of all, the people that I was hanging out with, they are doing private. Unawezaje hang out na eagles alafu wewe ukae chini kama nyoni? Haiwezekani. You can't lower your standards when you're hanging out with power.
thank you.
You cannot do that. So I said, no, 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 no.
Thank you for mentioning those people.
It has to be private pay. It's private pay, private pay, private pay. And guess what? Walikuwa wananiuliza utatoa wapi? Namwambia Mungu ataleta in his own way. And let me tell you, God did it. A single call from a mzungu changed my life forever. And today I don't deal with Medicaid. I deal with private. That's just, I've never lowered my standards.
Thank you. Thank.
Sijai lower standards zangu mimi. Never, and I'm never lowering them. Hey! Nimoigua.
Mm-mm.
Sitawahi lower.
Chai.
Jamani.
Never allow that. And Wairimu, let me tell you something.
Yeah.
You see, this is one thing that you mentioned very important, by the way.
Hmm?
If you want, like the birds of the same feather will flock together. If you know that you want to start a certain business, Kama labda biashara ya shamba hivi, as in na watu wa kuku na nini na nini, you have a big farm na nini na nini, hang out with those people. Go to Facebook, there are some groups. If you want to be a CEO, hang out with those people. If you want to be a investor, hang out with those people. If you are singles and you want to get a good husband na nini, tafuta mali as in watu wana maneno mingi na vitu kama hizo. They are here in TikTok. If you want to do business, like let me say, I want to do a business of maybe electronics na nini na nini, hang out there. The more you are hanging out, the more you are learning more, the more you will be able to find your way. You have to hang out. And then nobody should tell you, like your parents, especially family. Let me tell you, family are very bad. They are going to tell you like, we know your weaknesses, we know you cannot be able to do it and stuff like that. Me, I remember when I was in Kenya, they used to tell me like, Mimi, I will never be this, I will never be that, I'll never open my companies, I will never do this, I'll never work in this job or stuff like that. The same same families and uncles and the same people ndio hao wananitaga, "Hey, bwana PJ, mheshimiwa, ni aje?" You know, one of those names na vitu kama hizo na nini na nini na nini. Hang out around those people the way I mean, Miss Kimani has said. You hang out with those people, you are going to be bright. Na unajieka kazini huko, usiende pale hivyo unakaa kama kamedi hivi, unajieka hata wewe uko na kampuni yako, hata kama as in ya shadow. Even for you even to be a CEO, like I remember, like I read a certain story of this lady wanted to be a CEO and went and printed some cards and said like, I'm a CEO of this company, and there was no company. And they ended up calling her and opening a company. That has reminded me of Miss Kimani. Jipe roho nguvu. Wacha tuongee habari ya story ya baadaye. The people who are saying that you're not going to do, they are the people who actually are going to come and ask you for money and say like, nilikuwa najua utafanikiwa, hata nilikuwa na kuombea. You have to be very mindful and watchful of those guys. I end it there.
Thank you. Thank you so much, guys.